Mungu alimzawadia mwanadamu nguvu ya uhai kiasi kwamba amemudu kustahimili wingi wa magonjwa yaliyokabili uzao wa mwanadamu sababu ya ulaji mbaya, na imeendelea hivyo kwa miaka 6,000 iliyopita. Mungu alimzawadia mwanadamu nguvu kubwa ya uhai. Tusema kwamba uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna ambaye ametoa fedha kununua uhai. Hakuna mtu ambaye amehonga na kutoa chochote kwa ajili ya kupatiwa uhai. Uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu, na zawadi hiyo ambayo Mungu ametupatia. Kipindi hicho wakati Adamu anaumbwa, alikuwa na uwezo wa kustahimili wingi wa magonjwa. Hakuna ugonjwa kwa Adamu. Alikuwa hapati ugonjwa. Afya yake ilikuwa haitetereki kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuwa amempatia katika maisha yake. Mwanadamu alikuwa na uwezo wa kustahimili magonjwa kwa sababu ya kile alichokuwa na kila. Alikuwa anakula matunda. Leo imekuwa tofauti kabisa. Uwezo wa kustahimili magonjwa ni mdogo. Yaani mafua tu kidogo, mwanadamu yuko katika taabu kubwa sana. Kikohozi kidogo tu, mwanadamu yupo katika taabu kubwa sana. Ulimwengu wetu umebadilika, lakini tumshukuru Mungu. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Yesu Kristo akaja, angalau akaanza kurudisha sura ya mwanadamu ambayo ilikuwa imepotea kwa namna fulani. Sura ya Mungu ambayo ilikuwa imepotea ikaanza kurudi. Mungu alikuwa amemruzuku mwanadamu. Mungu alikuwa amemruzuku mwanadamu uwezo wa akili kubwa, uwezo wa kung'amua, uwezo wa kufanya mambo makubwa. Lakini baada ya dhambi mambo yalibadilika. Leo ulaji umebadilika. Tunatumia chochote tunachokiona. Tunakula chochote tunachokiona. Jana niligusia ya kwamba wakati ugonjwa wa korona unaanza kuingia katika ulimwengu wetu, tuliambiwa ya kwamba mnyama popo, kwa sababu anatumika sana kule China, na China huwa anatumia chochote, tukaambiwa kwamba virusi vile vimetoka kwa popo. Leo wanadamu hawana kiasi, chochote anachokuta anakula, chochote anachokuta anakunywa. Na jana tulisema ya kwamba wanadamu leo tumekuwa dustbin. Angalau hata dustbin kuna vitu ambavyo vinaweza ikachambua. Kuna vitu ambavyo vina ncha kali sana vinakuwa na dustbin yake. Vile ambavyo ncha zake sio kali sana vina dustbin yake. Lakini kuna vile ambavyo havina hatari vina dustbin yake. Lakini wanadamu tunakula chochote tunachokiona. Ndio maana akili zimebadilika. Uwezo wa kung'amua mambo mema na mabaya umekuwa ni mdogo. Leo hata mwanamume hamtambui kwamba huyu ni mwanamume mwenzangu. Mwanamke hatambui ya kwamba huyu ni mwanamke mwenzangu. Mwanamume anamuoa mwanamume mwenzie, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzie, kwa sababu ya madhara makubwa ya vitu ambavyo tunavitumia na vinaathiri miili yetu na akili zetu. Ndipo mahali ambapo imefikia. Na ndio maana leo katika majuma haya matatu tunajaribu kuelezana na kurudishana katika maelekezo ya Mungu ili kutengeneza miili iliyo bora, kutengeneza akili zilizo bora za kuweza kung'amua mambo mema na mambo mabaya. Hata wanyama wanatushinda. Beberu anajua ya kwamba huyu ni beberu mwenzangu. Jogoo anajua ya kwamba huyu ni jogoo mwenzangu. Mtetea anajua kwamba huyu ni mtetea mwenzangu. Lakini wanadamu kwa sababu akili zimekuwa ovyo, leo hatuwezi kutambuana. Mwanaume mwenzako unamuona ni kawaida tu, unaweza ukamuoa. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni Mungu alituumba kwa sura yake, kwa tabia yake. Tabia yake ambayo ilikuwa ni nzuri ya Mungu ndio ambayo wanadamu tungepaswa kuwa nayo. Lakini tumshukuru Yesu kwa sababu alikufa msalabani, angalau sura ya Mungu inaanza kurudi, na sura ya Mungu itarudi pale ambapo Yesu Kristo atakaporudi na kuiondoa dhambi katika ulimwengu, kuondoa mizizi ya dhambi. Atakapokuwa ameondoa mizizi ya dhambi, akili zitarudi zikiwa linganifu kabisa. Kiumbe huyu ambaye Mungu alimuumba, ambaye alimuumba kwa sura yake, alikuwa ni mwanadamu mlinganifu. Nimalizie hivi katika siku ya leo. Adamu akiwa ameumbwa ili awe sura na utukufu wa Mungu, Adamu na Hawa walikirimiwa uwezo mkuu unaoendana na mustakabali wao mkuu, wakiwa wazuri na walinganifu katika umbo, wazuri wenye mvuto katika mwonekano, nyuso zao ziking'aa kwa afya njema na uchangamfu wa furaha na tumaini kwa nje, waliakisi sura ya muumba wao. Furaha yao, tumaini lao lilikuwa linaakisi tabia na sura ya Mungu. Leo imekuwa tofauti kabisa. Baada ya dhambi kuingia, mambo yamebadilika. Kila unayekutana naye njiani amekunja sura, hana furaha. Maisha ni magumu kwa sababu ya dhambi. Kila unayekutana naye njiani hana tumaini. Wengine huongea wenyewe njiani kwa sababu ya changamoto zinazoukabili ulimwengu. Lakini tunaambia kwamba Mungu alituumba kwa sura yake, alituumba kwa mfano wake. Tujivunie kwa sababu tuliumbwa kwa sura ya Mungu. Sisi hatujatokana na nyani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na hata hivyo alitukomboa katika Kalvari ili kile kilichopotea, ile tabia ya Mungu iliyopotea, ile sura ya Mungu iliyopotea katika maisha yetu, amejaribu kuirudisha. Na katika majuma haya tutaendelea kujifunza ni kwa namna ambayo tunaweza kutumia vitu vitakavyoboresha afya zetu na kuendelea kuitunza sura ya Mungu na tabia ya Mungu katika maisha yetu. Katika jioni hii ya pekee niwashukuru kwa kunisikiliza. Kesho tena tutaendelea na vipindi vingine. Tutaendelea na vipindi vingine katika siku ya kesho, na Mungu akubariki. Ikiwa una maoni, ikiwa una swali katika somo hili la siku ya leo juu ya mtu aliumbwa kwa sura ya Mungu, unaweza ukanitafuta au ukaandika ujumbe wako kupitia simu namba 07634631 alafu 63. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Leo tena umetukumbusha kwamba tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wako, na kwa sababu tuna sura yako, unataka ya kwamba tuakisi kile ambacho kinatokana na sura yako. Na kwa sababu hiyo Bwana, endelea kutusaidia ili tunapoendelea na vipindi hivi tukatambue ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha, ijapo angalau tu hata hivyo tumeathiriwa na dhambi, lakini angalau basi tudumu katika afya tukikusubiri kwa mara ya pili. Bariki msikilizaji wetu pale popote alipo, ikiwa yupo nyumbani au yupo dukani, endelea kumbariki, maana tumeomba kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.